Zangu habari ya asubuhi. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Na bahati nzuri kama ninavyojua ni kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na kazi kubwa sana katika ziara hizi kubwa mbili, China na kule Egypt, katika mkutano wa COP 27. Niwashukuru wenzangu katika kutoa ufafanuzi katika yale ya awali. Nilitaka kujielekeza katika swala zima la mkutano wa 27 ambao unaendelea mpaka leo hii kule Sharm el Sheikh nchini Misri. Nadhani kulikuwa na hoja mbili zimejitokeza. Hoja ya kwanza kwamba nchi zilizoendelea ndio tunaita kama ndio emitters, wao ndio wanafanya uchafuzi mkubwa duniani ukilinganisha na nchi zinazoendelea. Na ni kweli. Je, inakuwaje tunaingizwa katika kapu moja? Ni kweli imeonekana kwamba changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa mno. Ndio maana mkutano ule wa kwanza uliofanyika mwaka 1992 ulianza kujadili kwa kina na kuona jinsi gani kusaidia dunia, maana nchi yoyote duniani inapofanya uchafuzi wa kimazingira, kuongeza hewa hatarishi angani, si nchi hiyo peke yake inayoathirika, isipokuwa dunia nzima inaathirika. Na ndio maana wataalamu wanatuambia itapofika mwaka 2020, 2050, kuna uwezekano mkubwa barafu mbalimbali katika mabara mbalimbali itakuwa imeyeyuka. Na hizi Tanzania tuna mlima wetu Kilimanjaro, lakini hata mabara mengine ambayo yana barafu, wataalamu wanasema ongezeko la joto litasababisha barafu kuyeyuka. Kwa hiyo dunia nzima inaathirika. Na ndio maana imeonekana kwamba katika mkutano wa Paris uliofanyika mwaka 2015, maelekezo yametoka kwamba nchi zilizoendelea ambao wao ndio wazalishaji wakubwa wa gesi ya hewa ya ukaa wanapaswa kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 100 dola za Kimarekani kuzipeleka katika nchi zinazoendelea kwa ajili ya kutekeleza miradi tunaita ile adaptation and mitigation projects, miradi kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hata hivyo utekelezaji wake hauridhishi. Ndio maana hata mkifuatilia speech ya Mheshimiwa Rais ambayo ilikuwa ni speech nzuri sana mwaka huu, ilielezea wazi kwamba haja ya nchi zilizoendelea kuweza kutimiza malengo ya kutoa fedha kwa ajili ya nchi zinazoendelea kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo eneo la kwanza kubwa kwa nchi zilizoendelea ni kuweza kutoa hizi fedha. Na tushukuru sana heads of state, wakuu wote wa nchi za Afrika na nchi zinazoendelea, kwa kweli walikuwa wazi kupaza sauti kuzitaka nchi zilizoendelea kuweza kutimiza takwa hili la makubaliano la mkataba wa Paris, ambao ilipaswa kila nchi kwa ujumla wake kwa pamoja zitoe dola za Kimarekani bilioni 100 kwa ajili ya nchi zinazoendelea ziweze kutekeleza miradi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini si hivyo kwa upande wa nchi yetu sisi. Ndio maana mmesikia mwaka huu kuna kitu tumeita kinaitwa carbon credit. Jambo hili lilikuwa geni nchini kwetu, halijawahi kutekelezwa. Lakini moja kubwa ni kwamba katika suala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, nchi zile zinazoweza kuhifadhi rasilimali yake kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi lazima zisaidiwe katika suala zima la eneo hili la biashara hewa ya ukaa. Bahati mbaya sana nchi yetu tulikuwa hatuna kitu kinaitwa muongozo na kanuni za kisheria za kuendesha biashara hii. Tushukuru kwamba mwaka huu tumeshakamilisha muongozo na kanuni hii. Na katika mkutano wa COP 27 kule Sharm el Sheikh, Tanzania imekuwa ni nchi kinara ya mfano ambaye ina muongozo wake na kanuni zake ya biashara ya mkaa. Jambo hili ndio maana Mheshimiwa Rais alilizungumza kwa upana zaidi na kufanya mikutano mbalimbali. Imani yetu kubwa ni kwamba katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, hii itakuwa ni sehemu ya fursa ya Tanzania kuweza kupata rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini si hivyo tu, katika upande mwingine ndio maana mmesikia kuna zile bilateral meetings zilizoweza kufanyika. Mheshimiwa Rais alifanya mikutano hii na taasisi mbalimbali, lakini na mimi nikiwa waziri wa mazingira, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais niliweza kufanya fursa na nchi moja ya Norway, waziri wa maendeleo ya mambo ya nje wa Norway. Tuliweza kufanya mkutano na Norway, imeweka commitment yake kabisa, azimio lake kabisa ya kuendelea kuisaidia Tanzania Katika swala zima la miradi mbalimbali inayogusa swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, hususan walisema wazi kwamba watajielekeza katika swala la miradi ya kilimo na miradi ya nishati na mambo ya research katika jinsi gani ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa ujumla kwa nchi yetu kama mnavyofahamu, ndio maana mwaka huu dadangu mamangu hapa Dr. Waziri wa Mambo ya Nje alipozungumzia swala la SAP, hili lenyewe linachagiza kwa kiwango kikubwa katika swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania sisi tumejielekeza. Kwa mfano mpango wa Mheshimiwa Rais huu wa mradi wa bilioni dola za Kimarekani bilioni 30, mradi wa LNG wenyewe una impact kubwa sana katika swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hali kadhalika hata mradi wetu wa standard gauge, ninafahamu kwamba treni yetu tunaitengeneza ambayo lengo lake tuiunganishe Dar es Salaam na nchi zisizokuwa na bahari, Rwanda, Burundi na Kongo. Hii kimataifa ni treni inayotengenezwa kwa lengo vile vile la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunapunguza emission kwa kutumia umeme badala ya kutumia mafuta. Lakini na miradi yetu mingine, sisi Tanzania tuna miradi ya adaptation na ile ya mitigation. Mitigation ndio hii miradi ambayo unaona kama bwawa la Nyerere, na mmeona kwamba taarifa iliyotoka hapa dadangu Zuhura alipozungumza kwamba bwawa la Nyerere lina impact kubwa sana kwa sababu yenyewe ni renewable energy katika swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuna miradi mingine mingi sana wa mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam hapa. Lakini Tanzania sisi ni nchi ambayo duniani tunasifika kuhifadhi mazingira kwa sababu tuna hekta takriban milioni 48.1 zimehifadhiwa na nchi yetu karibuni asilimia 32. Hii ni kazi kubwa ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kwa ujumla nchi hizi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba zilizoendelea lazima zitoe fedha kwa nchi zinazoendelea hivi sasa. Lakini kwamba hizi fedha zingine za nishati jadidifu itaisaidia vipi nchi yetu au wadau wananchi kwa ujumla wake? Ni kama ninavyojua ni kwamba fedha zote zitazokuja maana yake katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na kutekelezaji miradi mbalimbali, maana yake lazima linawahusu wananchi katika njia moja au nyingine, katika utoaji wa huduma, katika teknolojia, katika mambo mbalimbali. Leo hii tuna Watanzania ambao wana teknolojia rafiki zaidi, ambayo wengine wanatengeneza majiko banifu, wengine wanatengeneza biogas, wengine katika mitungi ya gesi, mambo mbalimbali. Kwa hiyo yote kwa ujumla wake katika swala zima la nishati jadidifu, wadau mbalimbali wataungana na Tanzania. Manake ile impact yake inapatikana mpaka kwa Watanzania wa kawaida, lakini vile vile katika hali kadhalika hata matumizi wa teknolojia hiyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nitaka nizungumze haya machache, lakini naomba niwahakikishie Watanzania katika mkutano wa mwaka huu ambao unafanyika kule COP nani Misri, Tanzania mwaka huu tumekuwa kama alivyosema Madam Zuhura, tumekuwa na banda letu ambapo tunaendesha side meetings sasa, side events pale sasa hivi mbalimbali. Watu wanakuja kupata majarida mbalimbali, mambo ya utalii, mambo ya nishati, mambo ya mazingira. Tumekuwa na forum nzuri sana ambayo inaendelea kule na kutoa elimu kubwa sana. Naomba niombe kwa mara ya kwanza ukienda kule Tanzania inatangazwa katika nyanja zote kupitia banda letu. Kwa hiyo katika hili tuna kila sababu kumshukuru sana na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono yake kufanya COP27 mwaka huu iwe na sura tofauti ambayo mwisho wa siku ina faida kubwa sana, kwa sababu kinachofanyika kule ni kitu kinaitwa resource mobilization, kutafuta fursa za hii inaitwa climate financing, jinsi gani tunaweza kupata fedha kwa ajili ya kuservice miradi ya kimazingira. Na hii ndio wataalamu wetu, na bahati nzuri naomba niwashukuru Watanzania wote. Mwaka huu kwa mara ya kwanza tumekuwa na timu kubwa kutoka private sector na public sector, sekta ya umma na binafsi, ambao wako kule na tunashiriki mikutano zaidi ya 87. Hii mikutano hii ni ile nje ya mikutano ambayo imeendeshwa na Mheshimiwa Rais katika nani. Kwa hiyo tutapomaliza mkutano huu mnamo tarehe 17, Tanzania itakuwa imefaidika kwa kiwango kikubwa sana katika upande wa kushiriki katika mkutano wa COP27 katika mwaka huu wa 2022 ambao unafanikiwa barani Afrika. Kwa haya machache niwashukuru sana, naomba niwasilishe. Asante sana.